Tuliona video zilitrend mitandaoni kwamba Lukamba amemgonga kijana ambaye anahusishwa kuwa na mahusiano na mwanamke uliokuwa naye Unstoppable Pendeza, kwamba mlikuwa mnabishana, baadaye ukamgonga na gari, kukawa stori za kwamba ulikamatwa ukapelekwa Oysterbay, lakini pia kukawa stori zingine za kwamba kuna kiki inafanyika hapa kati ya wewe na Unstoppable, kwamba mpo kwenye tamthilia moja, kwa mnatafuta kukiki.
Mm. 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 Mm.
Just hebu uliweke sawa ili Lukamba, nini kinaendelea?
Mm. Mm. Sitaki kuongelea kwa ukubwa sana, lakini kwa kidogo tu, kwa sababu wananchi wanatakiwa kuelewa jambo linalokuwa linaendelea, na sijapanga kudadavua kwa sababu hili jambo liko kisheria zaidi. Na cha kwanza kabisa ile ilikuwa ni Wana wa Town, ilikuwa ni reality show ambayo ilikuwa inafanyika. Still bado inaendelea, inaruka, ambayo ilikuwa inaongozwa na Kwisa. Kwisa alinipigia simu na mara ya kwanza nimekutana naye, mimi nilikutana naye Samaki Samaki. Samaki Samaki akanivoniona katika Masaki, invitee wale.
Masaki.
Akaniambia Lukamba, wewe ndio vitu vyako hivi, kwa hiyo inabidi nitakupigia simu. Kwa hiyo ikafika time alinipigia, na nilikuwa nimemuona yule bibia yupo. Akaniita tukafanya meeting, ilikuwa kama saa 3 usiku, tulikuwa tumeenda mimi, my bodyguard manager, tumekaa tunaongea, tukakubaliana kwamba mimi nitakulipa kiasi fulani kwa kila inaporuka kwenye zile kama dakika 24 kwenye kila tulikuwa tumeshakubaliana kwamba mimi nitakulipa kiasi fulani. Kwa hiyo nikatakiwa ni shoot kama episode 3. 3 4, 4 manager. Zilikuwa 4 lakini the end of talk kutokana na mimi kutokana na busy busy zikabaki 3, so nikabidi ni shoot. So that day ambayo na shoot kabisa mpaka inatokea hiyo issue, kulikuwa kuna mkanyagano, umeelewa? Itokea mkanyagano, watu tuna shoot lakini hatujui kama kuna namna tunatakiwa kwenda kukutana na watu. Umeelewa? Na watu hawajui kama kuna watu wanatakiwa kwenda kukutana na watu. Umeelewa? So vitu vitokea hapo. Script unafika unapewa tu script bwana, wewe utabidi ukutane na mtu fulani umwambie hivi, umwambie hivi, umwambie hivi. Unafika unamwambia hivi, unaona mwenzio anakudubukia maneno matusi ya mama yako, nini vitu vingine havieleweki. Unajiuliza sasa hii mbona kama kitu imekuwa ni imekuwa tena kama sio script tena, imekuwa tena ni vitu ambavyo tofauti. Kuna namna organization ilikuwa haiko sawa. Umeona iko sawa. End of time unaona imefika hatua watu wanakuja na mabodyguard 5 sijui, umeelewa, 5 6 kuja tena kama vurugu, bodyguard tena wanakuwa wako kwenye ulinzi. To be honest, tunabidi tuongee tu ukweli, umeelewa? Kwa sababu wale bodyguard watakiwa walinde watu, walinde watu wao. So watu wamekuja pale hamna kulinda watu wao, bodyguard wenyewe wanataka kupigana na mimi. Mimi bodyguard wangu huyu hapa, shahidi hapa ananivuta, ananitoa, twende twende bana, ananiweka kwenye gari. Watu wamekaa, bodyguard wanataka kuattack. Yani wamekuja watu wote kama wale kwanza, sababu sio security. Security wewe unahitaji kundi la security, security wanashadadia ugomvi. Kwa nini wewe kama ni security, kwa nini usimshike mtu wako? Ukamwataki mtu wako ukamweka vyovyote vile? Kwa sababu mimi bodyguard wangu alikuwa amenibana, yani sina nguvu ya kutoka kusema niende nikafanye vurugu. Ndio maana walikuwa unaona wanatamba. Ndio maana hata kwenye clip mimi sikuwepo. Mimi ulikuwa unioni, alikuwa anaonekana yule alikuwa anapiga kelele ni huyu hapa. Huyu hapa ni manager wangu. Ndio alikuwa anapiga kelele, tokeni sio hivi na hivi ndio. Yeye ndio alikuwa anapiga kelele. Mimi nilikuwa nimetulia, nimewekwa, nimebaki nyuma hivi. Sasa time imefika, watu hawataki kuondoka. Wamekaa mbele, matusi, kututukania mama zetu, kutufanya hivi na nini, watu wanataka trend za kuonekana, tunataka hiki, nataka kwa hiyo inatokana vitu vingi. Mimi nilipoingia kwenye gari, kiukweli mimi niliondoka. Sikuona kuna sehemu nimemgonga mtu, na kama uliona hata kwenye clip hamna sehemu ambayo amegongwa mtu bana. Umeelewa? Hamna mtu ambaye amegongwa na gari. Ni namna tu ya kutaka kutengeneza namna vitu fulani, mtu aonekane huyu mbaya, huyu aonekane huyu ni mwema, huyu aonekane ni mkorofi, huyu aonekane hiki sio sawa. Tufuateni haki ilivyoenda. Mimi siwezi kukataa hela. Umeelewa? Mimi ni mtoto kimaskini, nimelelewa kwenye umaskini, natafuta hela. Sikubali kila siku eti nikae napigiwa kelele kwamba huyu ni Marioo. Mimi sio Marioo. Mimi nimeanza kulea familia muda mrefu sana. Ni sababu tu tunamwaga tu mwaga, tunaamua kujichetua na akili, lakini sio kwamba eti sisi ni nani, yani kwamba ndo hivyo, ila ukizileta tunakula. Sio, umeelewa? Ukizileta tunakula. Kwa sababu mimi nilifanya kazi yangu pale. Mimi nilivyoondoka, amka asubuhi nakuta hivi vitu vinaendelea. Najaribu kuuliza hii drama inaendeleaje? Mbona kama kuna vitu sivielewi. Clip ambazo watu walikuwa na shoot, watu tumeambiana vizuri. Jamani, hivi vitu visitoke hapa, vimekuwa vitu vya kikazi. Vitu vinaanza kuonekana tena kwenye mitandao. Alo, unaona shoot ni hao hao watu wanaandaje tena vile vile. Unaelewa? Kwa hapa katikati kuna vitu vingi sitaki kuviongea. Kwa sababu nikisema niongee nitakuwa nimeharibu baadhi ya vitu vingi sana. Lakini labda niwaambie tu kitu kimoja.
Mimi siogopi kitu chochote. Siogopi kitu chochote nikiwa natetea haki yangu. Yaani kwa yoyote anahisi kwenye hii kesi anataka kunifanya chochote, ruhusa atumie ubabe wake, atumie nguvu zake. Vimeshatoka vitisho vingi, nimeshatishiwa kwamba tutamtafuta Lukamba kwa vyovyote vile, either tumvunje vunje, tumkatekate. Vile watu wamezungumza vitu vingi, na imekuwa sasa tunaishi kwa kutishiana. Mimi siogopi kiukweli, na kwa yoyote ambaye anahisi kwamba anataka kunifanyia revenge, kufanya aina yoyote ya ubaya yoyote ambaye amezamilia, mimi napatikana muda wote na kila sehemu nayoenda na posti, afanye chochote anachojisikia, kwa sababu watu wametaka kutumia sasa madaraka vibaya, kwa sababu watu tu wako kwenye nafasi fulani, basi sababu wanajua nini hiyo, wanataka kuwakandamiza watu waliingie pabaya. Sasa anayejihisi anaweza kufanya hivyo chochote, aje afanye chochote kile, mimi nitasimama naye kwenye haki. Mizali naijua haki yangu, najua pale nilikuwa nafanya nini. Mimi nilikuwa kazini, sikumfuata mtu pale, sio kwake pale, sio kwa mtu yeyote pale. Mimi nilikuwa zangu kazini, natoka zangu. Wale waniataki, wanaotaki, walionifuata kunifanyia vurugu, wanajua wao ndio walinifuata. Mimi nilikuwa niko ndani na shuti, nimetoka kushuti, nataka kwenda kupanda gari langu niondoke. Watu wamekuja kunifanyia vurugu kwenye seti. Sio, sikuwa kwa mtu, nilikuwa ofisini kufanya kazi yangu. Sio, labda niwaambie ndugu zanguni, ondoni hofu. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vina ukiwa kwenye utafutaji, kila mtu anatafuta namna ya kutaka kumgandamiza mwenzie ili atoke aende afike yeye afike sehemu fulani. So naomba kingine, uongozi wa DSTV, uongozi ukiongozwa na Kwisa, wewe ni ndugu yangu sana, na kazi yako nimeifanya na imeniletea matatizo mengi sana kwenye jamii. Naomba tumalizane kwenye swala la mikataba ya malipo. Unajua WhatsApp yangu, unajua namba yangu. Naomba tumalizane kwenye swala la malipo. Sitaki watu wakaonekana wabaya. Hivyo tu.
Lukamba, ulivyozungumza mara ya kwanza kuhusu issue ya ex wako, labda nataka kujua kwamba labda inawezekana kuna shida kwamba kuna kitu ulimfanyia ex wako ndio maana anafanya hicho ambacho amekifanya, kupeleka hizo video na kuzisambaza hizo video. Ni kitu gani ambacho umemkosea au umekataa kuachika na wewe baada ya kuona bwana it is over, inabidi kila mtu aendelee na maisha yake?
Sasa kama mimi nimekataa kuachika, mimi ndo nikamtume yeye akaposti nani, jamani kweli hivi vitu vinawezekana? Haviwezekani. Umeelewa? Mimi ningekuwa ni king'ang'anizi, mimi nafikiri labda vingeonekana. Kama imewezekana kuonekana hizi clip, kwa nini zisionekane chat za mimi nang'ang'ania? Mimi katika vitu ambavyo siviwezi duniani ni kumng'ang'ania kiumbe wa Mungu. Kiumbe ambaye ameletwa, eti kaletwa kiumbe ambaye ndo yani mimi mmoja wao wanne. Yani mimi nikagombania mwanamke. Hiki kitu ambacho hakiwezekani jamani. Hiki kitu hakiwezekani. Mimi nikiachika ndugu yangu, nikiachika nikiacha, ni kama nimeacha, kama nimeachika, kama sijaachika, ni niko na maisha yangu na naendelea. Bro, mimi nikiachana na mwanamke leo, kesho ni nyota, mimi na nyota mzee. Chana na demu leo, kesho nimepaa na demu mwingine. Maisha yanaendelea. Sinaga muda wa kupumzisha moyo na napendwa vibaya mno. So sinaga muda wa kumng'ang'ania mtu. Na hata kama ni maisha iko hivi. Maisha kukoseana sana. Unajua kitu ambacho nataka kuelewa watu. Sisi wengine tunaishi na watu vizuri sana. Very loyal sana. Yaani mimi nikiamua kuwa na mahusiano, mimi sio mtu wa kuchiti, sio mzinifu mimi. Mimi nikiwaga na mwanamke kwenye mahusiano si chiti. Na kuwaga niko real, lakini nikikuona mwenzangu unaenda tofauti, siwezi kuendelea kuwa na wewe. Yaani mimi nilivyo, moyo wangu ni wa Kihindi baba. Yaani kidogo tu nehi, nakaa pembeni naendelea mambo yangu mengine, sina habari.
Basi bwana.
Nashukuru sana Lukamba.
Nashukuru sana ndugu zangu.
Sawa.